Haya, tuimbie Miraji ni mama.
Nikiwakilisha chama cha kitaifa, chama cha serikali cha UDA mrengo wa Kenya Kwanza. Leo tuna furaha kualikwa hapa na naibu wa mwenyekiti wa chama cha UDA Bwana Hassan Omar Sarai, ambaye alikuwa ni mgombea wa kiti cha ugavana hapa Mombasa. Na tuko leo hapa ili kuweza kuwazawadi kina mama ambao walikuwa wametushikilia kule chini mashinani, kina mama ambao waliweza kutuwezesha kuwafikia zile asilimia 44 ambazo tuliweza kuzipata ndani ya ngome ya aliyekuwa naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM.
Nimeona tu Blue Republic Demand tunatambua uwepo wa chairman wa UDA wa Mombasa ameingia, na twamshukuru kwamba yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutuunganisha baada ya kura, hilo twashukuru sana.
Mombasa imekuwa ikifikiriwa na kuzania kuwa ngome ya ODM, lakini kwa sababu ya nguvu za hawa kina mama ambao tumewaita hapa leo ili tuweze kuwapa tuzo zao, kuwashangilia na kuwasherehekea kwa kuweza kuipeleka injili ya bottom up mashinani.
So bila kupoteza wakati, ningeliomba wale candidates wenzangu wasimame, kwa sababu hawa candidates hatujawahi panga kura. Tu ilipoisha tulianzisha Voice of Mombasa.
Tuko hapa kuanza na wao, wale ambao waliweza kukubaliana na the plan ya Rais William Samoei Ruto.
Sisi ndio kule ground huwa tuwatetea serikali na pia wanga tunajaribu kuangazia mipango yote ya serikali.
Tulikwenda nao mashinani na hata ni wao nguvu zao ambazo zimeweza kunifikisha mimi hapa kama seneta maalum kule Seneti.
So wa kwanza hapa naona ndugu yangu Solemba kutoka sehemu ya Kivani, wodi ya Kivani.
Kauli yangu mbiu ni kuweza kumshukuru Rais William Samoei Ruto kwa sababu na kwa ajili ya kwamba jumla ya kuwa alizunguka akaomba kura, akapelekwa kotini na kuweza kushinda kesi, ameweza kupeana fursa kwa upinzani ili watu wazungumze kwa ajili ya amani ya taifa la Kenya.
Asante. Wa pili tunamtambua ndugu yetu Ali Mboga, airport iko imara kabisa namna hii. Ndugu yangu Richard Karani kutoka Jomvu, mpigieni makofi tafadhali. Hawa ndio walibeba chama, hawa ndio wameleta kutoka sehemu tukishirikiana sisi sote.
Na pia bila kukosa kumpongeza Raila Amolo Odinga kwa kuweza kuitikia mwito wa rais wetu, kwa sababu hapa nchi ilipofika ni mahali ambako kunahitaji hekima na busara ya hali ya juu, sio nguvu ya nani ni mjuaji wa kusema ama ni nani mwenye nguvu ya kusema.
Ndugu yangu Amunga kutoka Kipevu Ward. Ndugu yangu Mwinyi Faki kutoka Miritini. Ndugu yangu Bogita kutoka Port Reitz, hata ile hospitali yetu iko katika mikono mizuri huko kwake.
Na wapongeza hawa vinara wote wawili, kiongozi wangu wa serikali na kiongozi wa upinzani, kwa kuweza kujua ya kwamba sisi kama taifa, ili kuafiki malengo ya taifa letu, ni lazima tuwe na amani na tuheshimiane vile katiba inavyosema.
Ndugu yangu Arafat Muhaj kutoka Mikindani. Arafat, ukijaribu wale wana wafuasi namna hii. Ndugu yangu Emmanuel Ndoro kutoka Mwajunge. Kuna ndugu yetu twamwita Jigala, lakini anaitwa Rashid kutoka kule Likoni.
Sisi watu wa Kenya Kwanza hatuna tatizo na Raila Amolo Odinga kutuweka katika checks and balances, kwa sababu bila upinzani mimi nahisi ya kwamba hata rais wangu hataweza kuwafikia yale malengo ambayo alikuwa nayo.
Kuna mwingine hapa pengine nimemsahau. Sasa ilikuwepo na UGPC ndio
Mwananchi ni lazima awe na sauti, mwananchi ni lazima awe na jicho, na jicho la mwananchi kila siku tumejua huwa ni upinzani, kuweza kuhakikisha ya kwamba zile ahadi ambazo wale wako kwenye serikali waliweza kuzisema wanazitimiza.
ndugu yangu Amina Kamote kutoka Shika Adabu. Halafu tukamaliza na uhondo kamili.
Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Pwani, sisi tunategemea uchumi wa utalii.
Hizi 13.
Kama mumekuwa makini kunifuatilia kule bunge, nimeomba ndege zote ziweze kuruhusiwa kutua katika kiwanja cha Moi International Airport, ili kwa ajili hata wale wawekezaji wanaokuja kule Dongo Kundu wasiweze kusumbuliwa kushuka Nairobi kisha ndio waje Mombasa.
Ndio. Ndugu yetu Elizabeth Kadzo kutoka Shani. Halafu uhondo kamili sasa, na hii ndio ile ufadhili mkubwa kabisa rais ametufanyia.
Mombasa na pwani kwa ujumla ina uchumi mwingi, ina rasilimali nyingi, ina potential ya kusaidia katika GDP ya taifa la Kenya.
Mimi katika historia yangu ya siasa nilianza kisiasa 2002.
Kwa hayo mengi, ningeomba tuhubiri amani sisi kama viongozi, tuhubiri amani sisi kama wananchi, tuhubiri amani kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na tunaelekezwa na kuonyeshwa mkondo wa kuufuata kupitia katiba yetu.
Nilikuwa sijawahi ona ati candidate wa MCA anapewa cheo kikubwa kama chairperson wa Pata Sacco. Mshawahi kuyaona hayo kweli? Sasa tupongeze naomba tupongeze watu wawili ambao ni muhimu sana kuwapongeza.
Na wapongeza wale kina mama na kina baba ambao wanakaa kwenye ile bipartisan talks kuweza kuwa na hikma ya hali ya juu, kwa sababu hapa hatutaki kuona ni nani ana nguvu kumshinda nani.
Wa kwanza ni wetu wa hapa hapa, Omar Hassan Sarai. Na watu pengine hawamjui Sarai ndugu yangu. Sisi wengine wetu kama kina Warende na Warende hatujawahi kutoka kumtambua.
Hapa tunataka kuona malengo ya mwananchi wa Kenya yameafikiwa.
Ilikuwa kitambo ukishasimama pengine haukufaulu, katafute mahali ukae ama tafuta shughuli ufanye.
Tunataka kuona uchumi wa Kenya umeboreka. Tunataka kuona mwanamke wa kule chini akitoka juu kuja chini, na sisi tunatimiza ahadi zetu.
Lakini wakati huu kwa mara ya kwanza kila mtu sasa ana matumaini ya kwamba itawekwa mahali.
Na katika ahadi nyingi ambazo tuliziweka kama wanajeshi wa Kenya Kwanza tulipokuwa tukizunguka, tulisema tutamwezesha yule hasla wa chini ili na yeye aweze kukaa meza moja na watu wengine, kwa sababu hakuna dignity kwenye umaskini.
Mimi nilikutana na Sarai siku moja, akaniambia wewe tulia, hata usiwe na pressure, mambo yako yatakuwa sawa. Unaona? Na nyinyi nyote kila mtu atapangwa kwa njia moja ama nyingine.